Pieli, nakufuata wewe, nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka.
Kama akili hivi zinaruka.
Nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu.
Unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
Nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula?
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali.
Ndugu zangu, leo katika darasa letu tunaendelea na kitabu cha Ufunuo, na asubuhi ya leo inaweza kuwa sehemu ya 10 ya darasa. Somo letu hasa tuliloanza nalo siku ya Jumatano ilikuwa mizeituni wawili. Mizeituni wawili ndio somo tulilokuwa nalo, na tuliligawa katika vipengele vinne vifuatavyo. Kipengele cha kwanza kilikuwa ni swali, ni Musa na Eliya au mizeituni wawili ama mizeituni miwili? Kipengele cha kwanza kilikuwa ni Musa na Eliya. Na kwenye darasa letu tayari Jumatano tumepita pale na tumetatua pale kwamba mizeituni wawili sio Musa wala sio Eliya. Na sababu inayotumika kwa watu wengi wakisema mizeituni wawili ni Musa na Eliya ni aina ya mfanano wa huduma iliyoonekana kati ya Musa na Eliya ilionekana kwa hawa mizeituni wawili. Mmenielewa hapo eh? Tunaona Musa alibadili maji kuwa damu na kuwapiga Waisraeli wa Misri kwa mapigo mengi ya aina mbalimbali, na tunamuona Eliya akizuia mvua isinyeshe Kwa muda wa miaka 3.5. Lakini pia Eliya aliweza kuamuru moto utoke mbinguni uje ufanye jambo. Hivi vitu tunaviona vikifanywa na hawa mizeituni wawili. Sasa kwa sababu ya mfanano huo, watu wanasema ni Musa na Eliya. Lakini kwenye darasa letu tumegundua kwamba hiyo sababu haitoshi na sio ya kibiblia. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo hapo tukaondoka. Tukaenda kipengele cha pili cha darasa. Hawa mizeituni wawili ni Henoko na Eliya. Wako wengi duniani wanasema hawa mizeituni wawili ni Henoko na Eliya. Na sababu pekee wanaoisimamia kuwataja hawa mizeituni wawili kuwa Henoko na Eliya ni moja tu. Wanasema Henoko na Eliya hawajafa, kwa hiyo wanatakiwa warudi hapa duniani wafe ndio waende mbinguni. Mmewahi kusikia vitu kama hivyo? Ehe. Hiyo nayo tumeipita nayo, tumeiendea moja kwa moja, tumeifuta. Hiyo nayo sio ya kweli. Kwa hiyo mzaituni wawili sio Henoko na wala sio Eliya. Sehemu ya tatu ya darasa ndo tuko leo, ambayo tunaita waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Ndio kipengele cha tatu leo. Na ni vizuri sana kupata uelewa juu ya kipengele hiki. Najua kwamba unaweza ukawa ni Mkristo kanisani muda mrefu sana, lakini hujawahi kusikia somo la namna hii. Waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Hebu semeni maneno hayo. Waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Tena. Na hiyo ndiyo sababu inayowafanya Musa, Eliya na Henoko wasirudi tena hapa duniani. Jamani, haleluya. Sasa ukweli huu wenyewe tu unaifanya dhana isemayo kuwa kila mtu yampasa kufa, na kwa hiyo Henoko na Eliya nao inawapasa warudi ili waje kufa kushindwa. Umesikia Kiswahili? Nitakirudia. Hebu sema, waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Sasa huo ndio ukweli na uongelea. Ukweli huu wenyewe tu unaifanya dhana hii isemayo kuwa kila mtu yampasa kufa, na kwa hiyo Henoko na Eliya nao inawapasa warudi ili waje kufa kushindwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo kusema mizeituni wawili ni Henoko na Eliya waliochukuliwa na Mungu ndio wanaotakiwa warudi hapa wafe, ndio waende mbinguni, huo ukweli umeshindwa. Kwa nini? Kwa sababu Waliokwisha kutukuzwa hawawezi kufa tena. Jamani, haleluya. Nisikize kwa makini na najaribu kuongea polepole zaidi kama itawezekana. Kama inawapasa hawa watumishi kurudi kufa, yani Henoko na Eliya, vipi watakatifu watakaonyakuliwa kwenda mbinguni pasipo kuonja mauti? Je, nao pia watarudi duniani tena ili waje kufa? Sijui msikia hiyo hoja? Nitairudia. Kama inawapasa hawa watumishi wawili Henoko na Eliya kurudi kufa, vipi watakatifu watakaonyakuliwa na kwenda mbinguni pasipo kuonja mauti? Je, nao pia watarudi duniani tena ili waje kufa? Maana kesi inayowarudisha Eliya na Henoko ni kupaa kwao mbinguni bila kufariki. Kwa hiyo wanatheolojia wanasema kwa sababu hawa wamepaa bila kufariki, itabidi warudi hapa kupitia mizeituni wawili ili wauawe, ili wafufuke, ili warudi mbinguni. Hoja yao hiyo ni hoja dhaifu sana. Vipi watu watakaonyakuliwa, kanisa litakalonyakuliwa? Mimi nataka mnisikize, nitaongea sentensi moja ya kushangaza sana. Hii dunia hii kuna watu hawatakufa kabisa. Umesikia sentensi yangu? Yaani kuna watu hawawezi kufa hata siku hii. Na miongoni mwa hao ambao hawatakufa kabisa ni wale watakaonyakuliwa, wale watakaobadilishwa, wale hawatakufa kabisa. Umeelewa? Sasa inabidi kama we ni muoga wa kufariki, umuombe Bwana uwe kwenye lile kundi la kunyakuliwa. Na unajua miongoni mwa watu ambao hawatakufa kabisa ni Henoko na Eliya. Umeelewa sijui? Kweli watakatifu watanyakuliwa, watarudi tena duniani. Si mnajua hivyo eh? Lakini sio ili waje kufa. Baada ya kunyakuliwa, baada ya miaka 7, watakatifu watarudi hapa duniani. Hawatakuwa wanarudi ili kuja kufa eti kwa sababu kuna watu pale walinyakuliwa hawajafariki. No. Jamani, mnanielewa hapo? Ni kweli watarudi, ila watarudi ili waje kutawala pamoja na Kristo kwa kipindi cha miaka 1000. Mmesikia hiyo sentence? Baada ya kanisa kunyakuliwa watakuwa huko hewani miaka mingapi? 7. Baada ya miaka 7 hiyo watakatifu watarudi duniani, lakini hawatarudi kuja kufanya nini? Kufa. No, watarudi kuja kutawala na Kristo miaka 1000. Angalia Ufunuo kwa mfano, mstari Ufunuo 20 mstari wa kwanza Hadi mstari wa 6. Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Katika Ufunuo 20 mstari wa kwanza hadi wa 6, naomba nisome. Maandiko yanasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 ifanye nini? Itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka mingapi? 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nini? Nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watafanya nini? Watatawala pamoja naye hiyo miaka mingapi? 1000. Kanisa litatawala na Kristo Yesu miaka 1000 baada ya miaka 7 kutoka huko mbinguni wakirudi duniani. Tumeelewana eh? Na baada ya hiyo miaka 1000 watatawala naye milele na milele kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Tarudia sentensi hiyo. Na baada ya hiyo miaka 1000 watatawala naye milele na milele kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Ufunuo 22 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, Ufunuo 22 mstari wa 4 hadi wa 5. Nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao, wala hapatakuwa na usiku tena, wala haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata nini? Milele na milele. Mstari wa 6. Naomba niishie mstari wa 5. Pointi yangu ya msingi, nataka uelewe kwamba baada ya miaka 1000 watakatifu watatawala milele na milele kwenye mbingu mpya na nchi mpya. Naenda hapo, napiga hatua kidogo. Kwa habari ya wale wanaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza, ikiwa ni pamoja na wale watakaokutwa wakiwa hai, Watakaobadilishwa miili yao na kunyakuliwa. Narudia maneno polepole kwa sababu ni muhimu yapate maneno hayo. Kwa habari ya wale wanaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza, ikiwa ni pamoja na wale watakaokutwa wakiwa hai, watakaobadilishwa miili yao na kunyakuliwa, Bwana anasema. Anasemaje? Yaani nataka usikize sentensi hiyo. Hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena. Umesikia maneno hayo? Nitarudia tena. Nitarudia tena. Kwa habari ya wale wanaofufuliwa katika ufufuo wa kwanza, ikiwa ni pamoja na wale watakaokutwa wakiwa hai, watakaobadilishwa miili yao na kunyakuliwa, Bwana anasema hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena. Hiyo ni sentence very important. Nitaongea polepole tena. Watu watakaofufuliwa wakati wa kuja kwake Yesu Kristo, kwa maneno ya Mtume Paulo anayesema wafu watafufuliwa kwanza, na sisi tulio hai tutabadilishwa na tutakwenda kumlaki Bwana wapi? Mawinguni. Hilo kundi la watu hao hawataoa wala hawataolewa wala hawatakufa tena. Umeelewa sijui? Labda tusome Luka sura ya 20. Luka sura ya 20 mstari wa 35 hadi mstari wa 36. Luka 20 mstari wa 35 mpaka mstari wa 36. Nataka kusoma maneno ya Mungu hapo jamani. Maandiko yanasema hivi: lakini wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawafanya nini jamani? Toeni sauti. Hawafanyi nini jamani? Sijasikia. Hawafanyi nini? Hawaoi wala hawaolewi. Mstari wa 36, wala hawawezi kufanya nini? Wala hawawezi kufanya nini? Yaani maana yake nataka kuonyesha sentensi ya kutisha. Mtu akinyakuliwa kama alivyoondoka Henoko, akaondoka na Eliya, watu wa sampuli hiyo huwa hawafi tena. Kanisa likinyakuliwa, wafu wakifufuliwa, wakapaa kwenda kumlaki Bwana mawinguni, hilo ni kundi maalum, halitaoa wala halitaolewa wala halitakufa tena. Kwa hiyo kwa sentensi hiyo nataka kukuonyesha kwamba kuna watu wamezaliwa wataishi milele. Sijui kama unaelewa hicho Kiswahili. Yaani amezaliwa. Kwa mfano hivi tunapiga hapa maelezo ya neno la Bwana, hivi vipi tukinyakuliwa leo? Ndio hatufi tena milele yani.
Si kama unaelewa hiyo sentence. Yaani ndio maana tangu tumezaliwa tunanyoosha kwenye umilele. Jamani, haleluya! Kwa nini nimebidi kukuambia hivyo? Nimekuambia hivyo hii uweze kujua kwamba hii ni kusema kuwa watakaonyakuliwa hawatakufa tena. Watakaonyakuliwa watafanyaje jamani? Nataka hiyo ikukae. Tulitoka kukuelewesha kwenye Zaburi 89 mstari wa 40 na ngapi mnakumbuka? Na 48, ambao wengine watu wanautumia kutaka kusema kila mtu atakufa. Hakuna, sio kila mtu atakufa. Hamna hicho kitu. Mtume Paulo anakuambia na sisi tulio hai. Yaani anakuonyesha. Na alafu asemi na mimi, sisi, maana yake ni kundi kubwa. Kuna kundi kubwa la watu watakaonyakuliwa hawatakufa tena. Na kuombea uwe miongoni mwa hao. Nasema na kuombea uwe miongoni mwa hao. Unyakuliwe na Bwana na usife tena katika jina la Yesu. Katika kipindi cha utawala wa Kristo wa miaka 1000 duniani, nataka unisikilize, mimi naendelea kufanya uchambuzi tu. Katika kipindi cha utawala wa Kristo wa miaka 1000 duniani, ama ya miaka 1000, dunia itakuwa na watu wa aina kuu tatu. Tarudia tena hiyo sentensi muhimu sana. Katika kipindi cha utawala wa Kristo wa miaka 1000, dunia itakuwa na watu wa aina tatu. Aina ya kwanza ya watu ni wale wajulikanao kama wana wa ufufuo au wana wa Mungu. Aina ya kwanza ya watu ni wale wajulikanao kama wana wa ufufuo au wana wa Mungu. Aina ya kwanza ya watu ni wale wajulikanao kama wana wa ufufuo ama wana wa nani? Wa Mungu. Hii ni aina ya kwanza ya watu. Narudia tena, aina ya kwanza ya watu itakuwa ni aina ya watu gani? Tena kwa nguvu zaidi. Vizuri sana. Hawa ni wale watakaokuwa wamefufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Hawa ni wale watakaokuwa wamefufuliwa katika ufufuo wa kwanza, pamoja na wale watakaokuwa wamenyakuliwa baada ya kubadilishwa miili yao. Hapa nataka nifanye darasa muhimu sana, na Mungu anisaidie wewe unielewe. Kwa hiyo tayari nimekufafanulia wana wa ufufuo ama wana wa Mungu ni aina gani ya watu? Ni wale watakaokuwa wamefufuliwa kwenye ufufuo wa kwanza na wale watakaokuwa wamebadilishwa miili yao na kunyakuliwa. Mmenipata sijui? Hiyo ni aina ya kwanza ya watu Watakaokuwa duniani hapa. Tayari mpaka hapo? Vizuri sana. Sentensi inayofuata ni muhimu. Kundi hili ndilo alilolinena Bwana Yesu kuwa hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena. Kundi hili ndilo alilolinena Bwana Yesu kuwa hawaoi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena. Nataka mlijue hilo kundi ambalo halitaoa wala hawataolewa wala hawatakufa. Nataka nikupige shule muhimu sana hapa. Maana kuna watu wakifundisha ufunuo wanajumuisha tu mambo. Baada hapa hatutaoa wala hatutaolewa, wote tutakuwa kama malaika. Hey, maelezo chungu nzima. Twende polepole, mwalimu chambua. Twende kipengele kwa kipengele, mwalimu. Acha kufanya majumuishi. Watu gani hawataoa? Watu gani hawataolewa? Watu gani hawatakufa? Ni aina gani ya kundi? Lazima ijulikane. Kwa sababu kuna watu wataoa, kwa sababu kuna watu watakufa. Nisikilize kwa makini hapo. Sijui mnanipata mpaka hapo. Aina ya pili, labda kabla sijaenda aina ya pili niseme hawa watu aina ya kwanza huwa kama malaika wa mbinguni. Hawa watu wa kundi la kwanza huwa kama malaika wa mbinguni. Na unisikize kwa makini, hiyo sentensi inayofuata ni nzuri. Hawa ndio wafalme watakaotawala pamoja na Kristo hiyo miaka 1000 katika nguvu na utukufu mkuu. Nitarudia sentensi hiyo. Hawa ambao hawawezi kufa tena wala hawaoi wala hawaolewi huwa kama malaika wa mbinguni. Hawa ndiyo wafalme watakaotawala pamoja na Kristo hiyo miaka 1000 katika nguvu na utukufu mkuu. Nataka nikuchambulie vizuri ili we unajua ni kundi gani litakalotawala, ni kundi gani litakalotoa wafalme wa kutawala miaka 1000 pamoja na Kristo katika nguvu na utukufu mkuu. Si tumesoma? Umeshajua ni kundi gani? Kundi la kwanza. Kundi la kwanza, wale watakaofufuliwa na wale watakaobadilishwa miili yao na kunyakuliwa. Hilo ndio kundi la kwanza. Hilo ndio kundi la watawala. Hilo ndio kundi la wafalme. Hilo ndio kundi hawatakufa tena. Hiyo shule imeenda, na najua hii shule itaenda duniani kote. Napenda YouTube wanavyoniambia mara nyingi, keep it up, give them what they want. Wanaandikia kwenye YouTube yangu. Najua hujawahi kusikia maelezo haya.
Kwa namna ambavyo watu wanaongelea miaka 1000 wanavulunda vulunda tu. Ngoja tukupe mgao. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza, mwe mnalikumbuka eh? Kwa hiyo ninachotaka kukuonyesha ni kwamba mimi na wewe tuko kwenye kundi la kwanza. In case of anything, tumeingia kwenye hilo kundi. Ikitokea tukanyakuliwa, tumeingia kwenye hilo kundi. Ikitokea tukafariki, ukaja unyakuo, tutafufuka kwanza, tutaingia kwenye hilo kundi. Jamani, haleluya. Nasema utaingia kwenye hilo kundi. Utakuwa kama malaika kwa jina la Bwana. Na utatawala pamoja na Kristo kama mfalme miaka mingapi? 1000. Kundi la pili. Kundi la pili ni la Waisraeli watakaokuwa wamerejeshwa kwa Mungu wao baada ya miaka mingi ya kutengwa naye. Kundi la pili ama aina ya pili ya watu watakuwa watu gani? Waisraeli watakaokuwa wamerejeshwa kwa Mungu wao baada ya miaka mingi ya kutengwa kwao na yeye. Umenipata si mpaka hapo? Nirudie sentensi hiyo. Kundi la pili ni la Waisraeli watakaokuwa wamerejeshwa kwa Mungu wao baada ya miaka mingi ya kutengwa naye. Hiyo ni aina ya pili ya watu. Alright? Hawa watakuwa na baraka ya kimasihi ambayo leo hatuna nafasi ya kuielezea. Kwa hiyo nafikiria kwenye darasa la kitabu hiki cha Ufunuo tutapata muda nije nielezee tunaposema hawa Waisraeli watakuwa na baraka ya kimasihi hasa tunasema nini? Jamani, haleluya. Kwa hiyo nitapata muda kwenye darasa langu nitaielezea baraka ya kimasihi itakuwa na watu gani? Waisraeli. Kundi la tatu ni la mataifa mengine. Ni la mataifa mengine watakaokuwa wanalazimika kwenda Yerusalemu kila mwaka kumwabudu Bwana Yesu kama Mungu na mfalme wa dunia. Kundi la tatu ni la mataifa mengine watakaokuwa wanalazimika kwenda Yerusalemu kila mwaka kumwabudu Bwana Yesu kama Mungu na mfalme wa dunia. Kundi la ngapi hilo jamani? La tatu. Sasa nisikilize sentensi inayofuata. Kama naenda haraka niambie tu. Bwana wewe unaenda haraka, punguza spidi. Mmeona makundi mangapi hayo? Matatu. Sentensi yangu inayofuata ni very important. Kundi la pili na la tatu ndio watakaoweza kufa katika kipindi cha miaka 1000. Umesikia sentensi hiyo? Umesikia shule hiyo? Kundi la pili ambalo ndio wamo Waisraeli, kundi la tatu ambalo ndio wako mataifa mengi, Ndio watakaoweza kufa katika kipindi cha miaka 1000. Hawa ndio ambao Biblia inatuambia kuwa baada ya hiyo miaka 1000 baadhi yao watadanganywa na shetani atakayefunguliwa kwa muda. Tumesoma eh? Nao watajipanga kupingana na Bwana na watu wake pale Yerusalemu. Umeona uchambuzi huo? Kundi gani watakufa? Na kwa nachotaka kukuonyesha katika miaka 1000 kuna kifo. Si umenipata? Lakini hicho kifo kitayahusu makundi haya. Ufunuo 20 mstari wa 7 hadi wa 10. Ufunuo 20 7 hadi 10. Nitasoma kwa jina la Bwana. Unaweza kufungua pamoja na mimi Ufunuo 20 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10. Biblia inasema hivi: na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya watu gani? Atadanganya watu gani? Mataifa walio katika nini? Pembe nne za nini? Za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa nini? Wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawafanya nini? Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akafanya nini? Akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata lini? Umeona watakaodanganywa. Nisikize kwa makini. Shetani akiachiliwa baada ya miaka 1000 atawadanganya makundi haya, kundi la pili na kundi la tatu. Sentensi hiyo inakuonyesha kundi la kwanza halidanganyiki. Mmenipata? Kanisa lililonyakuliwa halitadanganyika. Nataka kwenda hapo polepole, maana hapo kuna kona. Jamani, haleluya. Tunaona kundi la pili na la tatu ndilo watakaodanganywa, ndio watakaojifanya kupambana na Bwana, ndio watakaoshindwa baada ya kudanganyika. Kundi la kwanza haliwezi kudanganyika. Kundi lile la kwanza la watakatifu watakaokuwa ama waliofufuliwa kipindi cha unyakuo wa kanisa, ama wale watakaokuwa wamefufuliwa baada ya dhiki kuu pamoja nao. Narudia sentensi hiyo. Lakini lile kundi la kwanza la watakatifu watakaokuwa ama wamefufuliwa kipindi cha unyakuo wa kanisa, au wale watakaofufuliwa baada ya dhiki kuu, pamoja na wale watakaokuwa wamebadilishwa na kunyakuliwa nao mawinguni, hawataweza kudanganywa tena na nani? Na shetani, wala hawatakufa tena.
Na kuombea unyakuliwe usije kufa tena. Nasema na kuombea unyakuliwe ili usije kufa tena. Kwa kusema hayo, tunasema tu kuwa sio kweli kuwa kila mtu yampasa kufa. Wapo watu ambao hawataonja mauti kabisa hata milele, ni pamoja na Henoko na Eliya na hawa watakaonyakuliwa. Nitarudia sentensi hizo. Kwa kusema hayo, tunasema tu kuwa sio kweli kuwa kila mtu yampasa kufa. Wapo watu ambao hawataonja mauti kabisa hata milele, ni pamoja na Henoko na Eliya na hawa watakaonyakuliwa. Umeona kundi la watu ambao hawataonja mauti. Yuko nani? Henoko. Yuko nani? Eliya. Wako watu gani? Kanisa itakalonyakuliwa. Kwa hiyo nachotaka kuambia kwa sentensi nzuri, wako maelfu hawataonja mauti. Na kuombea uwe miongoni mwao. Nasema na kuombea uwe miongoni mwao. Na kuombea unyakuliwe. Amen. Na kuombea utembee vizuri na Bwana ili unyakuliwe kwa jina la Yesu. Vizuri sana. Nataka kuleta hoja tu. Lakini hebu turejee kidogo kwa Henoko na Eliya, tujiulize machache juu yao. Ni kwa nini Bwana aliwatwaa na kuwapeleka mbinguni bila kupitia kwenye lengo? Nitarudia maneno hayo. Ni kwa nini Bwana aliwatwaa na kuwapeleka mbinguni bila kupitia kwenye mauti, ikiwa alikusudia kuwarudisha tena duniani kwa lengo la kuwapa fursa ya kupokea heshima ya kufa? Nitarudia hilo swali. Ni kwa nini Bwana aliwatwaa na kuwapeleka mbinguni bila kupitia kwenye mauti, ikiwa alikusudia kuwarudisha tena duniani kwa lengo la kuwapa fursa ya kupokea heshima ya kufa? Yaani nimeamua kulijenga swali kwenye muktadha ambao lionekane kama halina matatizo. Yaani Mungu anamchukua Henoko na Eliya anawapeleka mbinguni, alafu baadaye tena anataka kuwarudisha wapate fursa, wapate heshima ya kufariki. Nataka niwaulize, hivi kufa ni zawadi ama ni heshima kubwa kiasi kwamba Mungu aliona asiwanyime wapendwa wake Henoko na Eliya? Nataka niwaulizeni, hivi kufa ni zawadi? Kufariki ni zawadi ambayo Mungu anaona hii zawadi nisiwanyime wapendwa wangu Henoko na Eliya, niwape heshima, niwarudishe waje kufariki. Umepata hiyo hoja? Anaona Mungu, hii zawadi hii ya kufariki nisimnyime Eliya na Henoko, ngoja niwape fursa waje na wao wapate hii zawadi, waje nao wapate hili fungu lao la kufariki. Kufariki ni zawadi? Biblia inaongea kinyume chake. Inaita mauti ya mwili Adui. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26. Biblia inaongea kinyume cha hayo. Biblia inaita mauti ya mwili ni adui. Angalia mstari wa 26. Biblia inasema maneno haya, Wakorinto wa kwanza 15:26. Adui wa mwisho, sijui kama mmemwona. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni nani? Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni nani? Mauti. Kwa hiyo mauti sio rafiki wa mwanadamu. Mauti sio rafiki wa mwanadamu. Piga kelele useme maneno hayo. Mauti sio rafiki wa mwanadamu. Alafu sema kwa jina la Yesu Kristo, naikataa mauti kila eneo la maisha yangu. Naikataa leo. Naikataa mauti kila eneo la maisha yangu kwa jina la Yesu. Naikataa mauti kwenye biashara zangu. Naikataa mauti kwenye uhai wangu. Naikataa mauti kwenye ndoa yangu. Naikataa mauti kwenye matumaini yangu kwa jina la Yesu. Sema we acha maisha yangu. We acha maisha yangu. Biblia inasema mauti sio rafiki. Mauti ni adui. Na tabia mbaya ya mauti yuko katika kila jambo lenye uhai. Yuko katika kila jambo lenye uhai. Kwa sababu tabia ya mauti ni kufukuza uhai. Kwa lazima tumkatae. Amen. Kwa hiyo mauti sio rafiki wa mwanadamu. Na ufufuo pamoja na unyakuo vinatajwa kuwa ni ushindi juu ya adui huyu aitwaye mauti ya mwili. Ufufuo na unyakuo vinatajwa kuwa ushindi dhidi ya adui huyu wa mwili, mauti. Ndio maana unaona Yesu Kristo anatajwa kuwa mshindi. Alimshinda mauti na kuzimu alipofufuka. Kwa hiyo ufufuo ni ushindi, unyakuo ni ushindi. Na kuombea ushindi mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Nasema biashara yako ifufuke, mipango yako ifufuke, mipango yako ifufuke na ipae. Biblia inaongea katika Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 54 mpaka mstari wa 56. Mbele tu pale. Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 54 mpaka mstari wa 56. Inasema hivi: basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Tupige makelele yote tuseme mauti imemezwa kwa kushinda. Tena kwa hiyo nakutangazia hali yoyote ya mauti, mauti imezwe na ushindi kwa jina la Yesu. Imezwe na ufufuo kwa jina la Yesu. Nasema fufuka kwenye mipango, fufuka kwenye afya, Fufuka kwenye ujenzi, fufuka kwenye maono, fufuka kwenye malengo. Nasema mauti yamezwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo unajua ufufuo na unyakuo ni ushindi dhidi ya mauti. Lengo la Mungu la kuwatwaa Henoko na Eliya hata mbinguni bila kupitia kwenye mauti ni kuwapa zawadi ya kutokuonja mauti kabisa. Nitarudia hiyo sentence. Lengo la Mungu la kuwatwaa Henoko na Eliya hata mbinguni bila kupitia kwenye mauti ni kuwapa zawadi ya kutokuonja mauti kabisa. Lengo la Mungu lilikuwa kwamba wasije wakaona mauti kamwe. Sasa watu wanatuambia hawa mizeituni wawili ni Henoko na Eliya. Sio. Henoko na Eliya Mungu alikuwa na lengo nao wasije kuonja mauti kamwe. Unawarudisha wa nini? Sio. Na mimi nitakupa maandiko. Unajua watu wengine wanazungumza vitu alafu hawaangalii maandiko. Fungua Biblia yako. Waibrania sura ya 11 mstari wa 5. Waibrania 11 mstari wa 5. Nataka utazame kwa makini andiko hili kumuhusu Henoko. Waibrania 11 mstari wa 5. Tumefika ndugu zangu. Nataka tufike sote ili tusome sote ili tujue Henoko hawezi kurudi tena na hayuko miongoni mwa mizeituni wawili. Waibrania 11:5. Maandiko yanasema kwa imani, si ndio? Basi msome mkinifuata. Kwa imani Henoko alihamishwa asije akaona nini? Angalia vizuri Biblia yako. Msoma tena. 1 2 3, twende. Ndio ilivyoandikwa hivyo. Kwa hiyo wale wanaosema Henoko inabidi arudi aje kufariki wanasomaga Biblia gani? Kwamba Henoko ndio mzeituni miwili. Henoko na Eliya ndio mzeituni miwili. Wanaelewa Biblia kweli? Andiko linasemaje hilo? Tusome tena, twende. Henoko alihamishwa ili asije. Kwa hiyo zawadi ya Henoko kuhamishwa ili asije akaona ni Biblia yako hiyo. Wala Biblia inasema hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Umesikia maneno hayo? Wala hakuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa kwamba amempendeza Mungu.
Ile ilikuwa ni prophecy kwamba ukimpendeza Mungu unahamishwa, hautaonja mauti. Hey! Si kama umenielewa? Ukimpendeza Mungu, Mungu anakuhamisha wala hautaona nini? Mauti. Na hata kama mauti ikikuchukua, Mungu anakufufua, anakunyakua. Mauti anakuwa ameshindwa. Namtangazia mauti ameshindwa. Nasema ameshindwa kwa jina la Yesu. Ameshindwa kwa watoto wako, ameshindwa kwenye afya yako, ameshindwa kwenye kazi yako, ameshindwa na ameshindwa. Piga kelele, sema mauti ameshindwa. Anamezwa na ushindi. Ushindi wa kufufuka na ushindi wa kunyakuliwa. Tumemshinda kwa damu ya Yesu. Umeona hilo andiko? Sasa wanasema mizeituni miwili ni Enoko na Elia. Imeandikwa pale. Asije akaona nini? Kwa andiko hili ni dhahiri kuwa Mungu alipendezwa na Henoko hata akaamua kumtunuku zawadi ya kuepuka mauti. Kweli sio kweli? Kweli. Huku kunyakuliwa kwa Henoko kama zawadi ili asionje mauti kutakuwa na maana gani ikiwa tena itampasa kurudi ili eti aje kufa? Eti mimi hata kama mimi nilikuwa nawaza mimi ndo ningekuwa Henoko. Bwana Mungu kanihamisha, kanipeleka zangu heaven. Eti watu wanajikanyaga kanyaga wanasema inabidi mimi nirudishwe nije nifariki tena alafu nirudi mbinguni. Yaani peke yangu ningeandamana mbinguni, shughuli zote zingesimama. Yaani ila tu kunihusisha ningeanza maandamano. Na ningeanza kuwa namwambia Mungu, Mungu imekuwaje? Maneno yanasema wewe ubadiliki, imekuwaje unaniwazia tena unirudishe? Hii mimi nishatoka sirudi. Yaani nakwambia mbingu nzima wangekuwa nyuma yangu wananisukuma nirudi huku, wangekesha. Jamani, haleluya. Je, ina maana Mungu amekusudia kumnyang'anya zawadi yake? Tujihoji tu. Je, ina maana Mungu amekusudia kumnyang'anya zawadi yake? Je, huku kunyakuliwa kwa Henoko na Elia sio mfano na muonjo wa unyakuo mkubwa ujao wa watakatifu? Sio mfano. Mfano manake ukimlingana Mungu hata ukifa utafufuliwa. Ukimlingana Mungu ukiwa hai utanyakuliwa kama Henoko na Elia. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na hiki kizazi tuko nacho sisi ndio kizazi cha unyakuo hiki. Jamani, haleluya. Tukae tu vizuri na Mungu. Tuishi kwa uaminifu. Tuishi kwa haki. Amen. Tutapata baraka hiyo. Huyo ni Henoko. Twende wa pili wanayemuunganisha, Elia. Naye alikuwa ametembea na Mungu Na ikampendeza Mungu kumchukua mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza. Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya wapi? Kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgal pamoja na nani? Ikawa Bwana alipopenda kumpandisha Eliya wapi? Alimpeleka wapi? Kwa lengo hilo hilo la kumwepusha na mauti. Kwa hiyo kusema kuwa inawapasa Henoko na Eliya kurudi duniani ili waje kufa ni kubatilisha kusudi lake la awali la kuwaepusha na mauti. Hata hivyo, ni muhimu pia kukumbuka kuwa Agano la Kale hunena kwa mifano na vielelezo kwa ajili ya Agano Jipya. Kutwaliwa kwa Henoko na Eliya ni mfano na kielelezo cha kunyakuliwa kwa watakatifu wa Agano Jipya. Ni kusema kuwa kama vile Henoko na Eliya wa kale waliompendeza Mungu wakanyakuliwa ili wasione mauti, ndivyo watakavyonyakuliwa watakatifu wa Agano Jipya watakaotunza imani hata wakati wa kuja kwake Bwana. Hiyo sentensi imekuwa very clear, si ndio? Tunasisitiza kuwa dhana kuwa inawapasa Henoko na Eliya kurejea ili waje kufa, eti kwa kuwa kila mtu yampasa kufa, inapingana na maandiko matakatifu dhana hiyo. Tuko pamoja? Vizuri sana. Sasa Henoko na Eliya wako mbinguni sasa, na wataendelea kuwepo mbinguni wakifurahia na watakatifu watakaonyakuliwa. Hapa naongea kama Mtume Paulo, yani wakifurahia na wakitufurahia na sisi, yani sie. Jamani, haleluya. Ishi vizuri. Watashiriki sherehe. Mnajua kuna sherehe ile ya miaka 7. Mnaijua mwijui? Mnaijua. Watashiriki sherehe kwenye harusi ya mwanakondoo mbinguni. Tutakuwa nao. Tutakuwa nao. Wakati tunafanya sherehe mbinguni, dhiki kuu itakuwa inaendelea duniani. Si mnajua hivyo eh? Lakini Eliya na Henoko watakuwa wanavikwa taji la uzima kipindi hicho pamoja na sie. Sisi wazee wa mbinguni. Mshike jirani yako mwambie, sisi wazee wa mbinguni. Sisi ambao duniani hapa sio kwetu hapa. Wangapi mnataka kwenda mbinguni? Mikono nione juu mnaotaka kwenda mbinguni. Hivi mnataka Yesu aje kutunyakua lini? Kwa jinsi nilivyokufundisha, kama akija kutunyakua wiki hii kwa mfano, mwe mnajua hatutakufa tena. Jamani, haleluya. Kwa hiyo mbinguni pale ile miaka 7, kuna miaka 3.5 itakuwa ya hukumu ya watakatifu, Alafu miaka 3.5 ya sherehe ya mwanakondoo, miaka 7. Nafikiri mnajua hiyo kitu. Hiyo kitu kirahisi tu, hakina haja ya kuumiza kichwa. Tutakuwa nao hawa mabwana, tutawakuta heaven. Kwa hiyo kumng'ang'ania mtu kama Eliya kwamba eti atarudi tena, wakati Yesu anakuonyesha alipoenda kwenye mlima wa mgeuko ule, Eliya alikuwa amebadilika, yuko kwenye utukufu wa Mungu. Maana yake ni kwamba ameshatoka kwenye huu mwili, yuko kwenye mwili mwingine. Wewe unawezaje tena kumtoa kwenye mwili huo umlete kwenye mwili huu wa kufa? Ni rahisi kiasi hicho. Alafu nataka niwaambie ni kuhusu Mungu. Mungu akisema kitu amesema. Mmenipata? Habadilishi. Biblia inasema Mungu hana kigeugeu. Kwa hiyo kwenye darasa langu la leo, waliotukuzwa huwa hawafi tena. Kwa hiyo tumefuta yote hayo kwamba Eliya atarudi. Eliya hawezi kurudi kwa sababu Eliya na Henoko Mungu aliwapenda akawachukua mbinguni, akawapa zawadi wasione mauti. Kwa nini? Kwa sababu mauti ni adui. Na ndio maana hata sisi hiyo zawadi tuko nayo. Tukipata unyakuo mauti kaferi. Lakini hata tukifariki bado mauti kaferi, kwa sababu bado tutafufuliwa kwa jina la Yesu. Kazi yangu ikisha kioko. Yaani hako kawimbo nakapenda. Nataka tuimbe haka kawimbo tukiwa tumekaa. Yaani kuna raha sana.